Karibu, naitwa Alfaxad Mtiba. Leo tutazungumzia bidhaa hii hapa inayoitwa Femibiotics, bidhaa bora, bidhaa nzuri kutoka kampuni ya BF Suma. Bidhaa hii imetengenezwa mahususi kwa ajili ya kutatua changamoto za wanawake katika maeneo yao ya uzazi. Kwa kawaida wanawake huwa wanasumbuliwa na maambukizi katika njia za uzazi na mara nyingi inawapelekea hata hali ya kuwa wanapata changamoto za miwasho, lakini pia uke kuvimba, kupata changamoto ya uke mkavu, kupata maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa. Sasa wanawake kabla hawajafikia kipindi cha hedhi kukoma, mara nyingi huwa wanapitia mabadiliko haya hapa. Huwa wanapitia hali ya hedhi yao kubadilika, kutokuwa na hedhi ambayo ina mpangilio, lakini wanapitia pia hali ya mabadiliko ya homoni na wanapitia wakati mwingine hali ya mfadhaiko au kukosa usingizi na maumivu makali wakati mwingine yanawasumbua sana chini ya kitovu. Sasa sababu ambazo zinapelekea kuwa na mabadiliko haya au hali hizi ni jambo la kwanza au sababu ya kwanza ni maambukizi ya fungus kwenye uke. Hii inapelekea hali ya miwasho mikali sana, lakini inapelekea pia hali ya kutoka majimaji machafu yanayotoa harufu. Lakini pia kuna sababu ya pili ambayo ni maambukizi ya bakteria wabaya ukeni ambayo yanaweza akapelekea miwasho au pia kupelekea kutoka uchafu unaotoa harufu kama shombo ya samaki, na hii inasababishwa mara nyingi na ile hali ya kuto kutumia kondom au kuto kutumia kinga, lakini ile hali ya kujisafisha sehemu za uke kupitia vidole au kupitia tu maji ya kawaida. Sababu ya tatu ni maambukizi ya magonjwa ya zinaa ambayo yanasababishwa au yanaambukizwa kupitia mdudu tunamuita Trichomonas vaginalis, na hii hupelekea dalili kama za miwasho, lakini pia kutoka uchafu wenye rangi ya manjano na kijani. Takwimu zinaonyesha kwamba magonjwa haya ya maambukizi kwenye njia za uzazi yamekuwa yakisumbua hasa jamii za Kiafrika, hususani nchi zote zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara, ambapo takwimu zinaonyesha karibia asilimia 30 mpaka 50 ya nchi zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara wanawake wengi wanaugua changamoto za magonjwa haya yanayoshambulia via vya uzazi. Sasa takwimu pia zinaonyesha kwamba katika nchi ya Nigeria karibu asilimia 40 ya wanawake wana changamoto hii ya magonjwa ya mfumo wa uzazi yanayoshambulia via vya uzazi. Jambo la msingi la kutambua ni kwamba katika mazingira ya uke wa mwanamke kuna aina fulani ya bakteria wazuri ambao tunawaita flora. Hawa bakteria wanafanya kazi nzuri sana ya kwenda kulinda mazingira ya uke kushambuliwa na bakteria wabaya na kwenda kupata maambukizi kwenye uke. Na bakteria hawa kadri umri unavyoongezeka ndivyo mwanamke anavyoongeza pia idadi ya hawa bakteria ambao kwa kitaalamu tunaita Bacillus bacteria. Wapo karibia asilimia 70 katika via vya uzazi vya mwanamke. Umuhimu wa bakteria hawa wazuri katika uke ni kwamba wanasaidia kwenda kudumisha usawa wa kiwango cha tindikali iliyopo katika uke. Kumbuka katika uke kuna tindikali kwa jina jingine inaitwa asidi ambayo ipo mara nyingi inasaidia pia kwenda kulinda uke. Sasa umuhimu wa bakteria hawa ni kusaidia kuweka mazingira ya uke kuwa mazuri na kuwa bora, lakini pia kupandisha kinga za mwili na pia kwenda kuboresha viungo vya uzazi na kuzuia maambukizi katika uke. Kama nilivyozungumza, katika uke kuna ile tindikali ambayo ipo sehemu ya uke ambayo mara nyingi inasaidia kwenda kulinda uke. Kwa jina jingine la kitaalamu tunaita pH, ambayo kwa kawaida au kiwango cha kawaida mwanamke anatakiwa kuwa na pH isiyozidi 4.5. Sasa tutamtambuaje mwanamke ambaye ana upungufu wa hawa bakteria wazuri katika uke wake? Jambo la kwanza, anakuwa anapata miwasho mikali sana, lakini pia anakuwa anapata uchafu unatoka, pia unatoka uchafu wenye harufu mbaya, na pia unatoka uchafu ambao unakuwa una rangi za aina tofauti tofauti. Unaweza kuwa ni mweupe, una rangi ya kahawia, unaweza kuwa ni uchafu wenye rangi ya manjano na kijani, unaweza kuwa ni uchafu ambao unaonekana ni mwepesi tu kama maji, lakini unakuwa unatoa harufu fulani.
Sasa tuje tuone faida za hii Femibiotics, bidhaa bora kabisa kutoka kampuni ya BF Suma, inafanya kitu gani kwenye changamoto hizo ambazo tumeziona kwa wanawake. Jambo la kwanza, faida yake, ndani yake haina sukari ambayo imeongezewa, hii sukari ambayo sio ya asili. Lakini pia haijawekwa rangi ambazo zinaweza zikawa labda zina madhara kwenye mwili wa binadamu, lakini pia haijawekwa vitu ambavyo mara nyingi vinafanya bidhaa ikae muda mrefu kiwandani na kuja kupelekea labda uharibifu au bidhaa kuharibika. Kwa hiyo vitu vilivyopo mle sio vya kemikali ambavyo vinaweza vikaenda kuathiri hii ubora wa bidhaa hii na kwenda kuathiri viungo vya uzazi wa mwanamke. Ndani ya bidhaa hii bora ya BF Suma kuna aina 9 za Lactobacillus hawa bakteria wazuri ambao wanahitajika sana ukeni. Aina ya kwanza ni Lactobacillus reuteri ambao wanasaidia kwenda kulinda mazingira ya uke dhidi ya bakteria hatarishi, lakini pia kwenda kuweka sawa kiwango cha asidi. Aina ya pili ni Lactobacillus plantarum LP 115 ambao wanafanya kazi ya kwenda kulinda bakteria wenye afya sehemu za uke, lakini pia kwenda kupunguza dalili za maambukizi. Aina ya tatu ni Lactobacillus plantarum LP 90 ambayo inasaidia kwenda kuzuia kuzalishwa kwa bakteria wabaya ukeni, lakini pia inasaidia kwenda kudumisha kinga za mwili. Aina ya nne ni Bifidobacterium lactis ambao wanasaidia afya ya uke, lakini wanasaidia pia kuboresha mfumo wa bakteria katika uke. Kuna aina ya tano ya bakteria ambayo ni Lactobacillus rhamnosus ambao wanasaidia kudumisha usawa wa bakteria kwenye uke na kuzuia maambukizi katika uke. Aina ya sita ni Lactobacillus acidophilus ambao wenyewe inafanya kazi ya kuzuia kuenea kwa hawa wadudu au wa bakteria wabaya, lakini pia inasaidia kuzuia kiwango cha asidi au pH ya uke. Aina ya saba ni Lactobacillus gasseri ambayo inasaidia kuzalisha vitu ambavyo vinaenda kuzuia uzaliaji wa bakteria hatarishi, lakini pia kupunguza maambukizi ya fungus. Aina ya nane ni Lactobacillus acidophilus NCFM ambayo inafanya kazi ya kuzalisha bakteria wazuri, lakini pia kurejesha bakteria wazuri ukeni. Aina ya tisa ni Lactobacillus salivarius ambayo inafanya kazi ya kuzuia uzalishaji wa bakteria wabaya ukeni na kupandisha kinga za mwili. Sasa kuna aina nne za chakula cha bakteria ambazo zinazalishwa au zipo katika bidhaa hii, ambayo aina ya kwanza ni fructosaccharides ambayo inafanya kazi ya kuzalisha bakteria wazuri kwenye utumbo mdogo. Aina ya pili ya chakula kinachozalishwa ni galactooligosaccharides ambayo huzuia uzalishaji wa bakteria wabaya na maambukizi ukeni. Aina ya tatu ni lactitol ambayo inafanya kazi ya kuboresha kiwango cha kuweka usawa wa kiwango cha bakteria katika uke, lakini pia kuzuia maambukizi, lakini pia kuweka kiwango sawa cha tindikali katika uke. Na aina ya mwisho ya chakula cha hawa bakteria ni resistance dextrin ambayo inafanya kazi ya kuzalisha bakteria wazuri kwenye uke, lakini pia kuzuia uzalishaji wa bakteria wabaya sehemu za uke na kuweka sawa kiwango pia cha asidi. Jambo la msingi ni kwamba katika sacheti moja ya hii bidhaa ya Femibiotics, kwenye sacheti moja kuna karibu bilioni 40 za bakteria wazuri, wakiwepo na wale ambao wanasaidia kwenda kurekebisha au kubalansi ile hali ya uzito kwa mwanamke. Kumbuka sacheti moja ya bidhaa hii ya Femibiotics ina zaidi ya bilioni 40 ya bakteria wazuri, wakiwemo na wale ambao wanasaidia kwenda kurekebisha masuala mazima ya uzito. Zifuatazo ni faida za jumla za bidhaa hii ya Femibiotics, ambapo faida ya kwanza inasaidia kwenda kuzalisha bakteria wazuri ukeni kwa ajili ya kwenda kubalance kiwango cha bakteria, lakini pia inasaidia kwenda kuondoa maumivu ambayo unayapata, lakini pia kwenda kuondoa miwasho. Alafu pia inasaidia kwenda kuweka sawa kiwango cha uzito, lakini pia inasaidia kwenda kuondoa changamoto za maambukizi katika uke wa mwanamke. Jambo la mwisho, inasaidia kulinda uke. Matumizi yake yapoje? Matumizi yake ni kwamba unashauriwa kutumia sacheti moja au mbili kwa siku.
Unaweza ukaamua kunyonya ile sachet ambayo ndio njia bora zaidi ya matokeo ya haraka. Kunyonya ile sachet moja asubuhi, moja jioni, au kimoja kwa siku, au unaweza ukaamua kuweka kwenye maji yasiyozidi nyuzi joto 37, vile vile kimoja kwa siku au viwili asubuhi na jioni. Sasa ni watu gani ambao wanatakiwa kutumia hii bidhaa? Habari njema ni kwamba kila mtu anashauriwa kutumia hii bidhaa ambaye ni mwanamke. Unaruhusiwa kutumia, haijalishi unaumwa au hauumwi. Kwa mtu ambaye haumwi itamsaidia kwenda kujikinga na kujiepusha na changamoto ambazo nimezieleza. Lakini pia kwa mtu ambaye anaumwa itamsaidia kwenda kumuondolea na kumpunguzia changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza. Asante na karibu sana.